Qala Allahu tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa ba'atha minhuma rijalan kathiran wan nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Amma ba'd, fa innal asdaqal hadithu kitabullah wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharrul umur almuhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala kwa sifa anazostahiki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad ibn Abdillahi, rehma na amani ya Mwenyezi Mungu imfikie, mwanzo na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii, kwani hakika mafanikio ya mwanadamu hapa duniani, kaburini na kesho akhera, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungamanisha na ibada. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamchao Mwenyezi Mungu ndio watakaofaulu. Watafaulu hapa duniani, watafaulu kaburini na kesho akhera. Ukifungamanisha maisha yako na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni kumwogopa Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Leo ndugu zangu Waislamu, ni tarehe 26 mwezi wa 12 kalenda ya Kiislamu ambaye ni Dhulhijja mwaka 1447 Hijiria, sawia na tarehe 12 mwezi wa 6 Juni mwaka 2026. Na leo tarehe 26 Dhulhijja inaashiria kwamba mwaka wa Kiislamu tumebakisha takriban siku 4 au siku 3 tuweze kuingia mwaka mpya wa Hijiria mwaka wa 2448 tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aame kutoka Maka aende katika mji wa Madina. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba yetu ya leo biidhnillahi taala tutakumbushana fadhila au nafasi ya swala katika dini ya Kiislamu. Leo Waislamu katika mujtama za Kiislamu, sehemu yoyote ambayo Waislamu wako, mahali ambayo kuna msikiti, tunasikia adhana mara 5 kwa siku. Salatul fajr tunasikia inaadhiniwa msikitini, salatul dhuhuri kuna adhana, salatul asr kuna mwadhini, salatul maghrib na isha. Kila siku ya maisha yetu kabla tuzaliwe na baada sisi kufariki, adhana inaadhiniwa katika msikiti za Kiislamu popote ambayo msikiti imejengwa katika mujtama za Kiislamu, iwe ni Kindu kuna adhana, Kisumu, Nairobi, Mombasa, China, Australia, kila mahali ambayo kuna msikiti, ikifika wakati ya swala, ima ni salatul fajr, salatul dhuhuri, asr, maghrib na isha, tunasikia muadhin akiita Waislamu akiadhini akisema hayya ala sala, kujeni katika kuswali, hayya ala alfalah, kujeni kwa mafanikio. Tunazisikia katika adhana kila siku mara ngapi? Mara 5. Kwa nini Waislamu tunaadhiniwa hivi? Umuhimu gani ambayo hii swala iko nayo katika dini ya Kiislamu? Na hiyo ndio unwani ya hutuba yetu biidhnillahi taala. Kuna fadhila nyingi za swala. Nafasi ambayo swala imechukua katika Uislamu ni nafasi nyingi sana. Nafasi ya kwanza au fadhila ya kwanza ni kwamba swala ni nguzo ya pili miongoni mwa nguzo 5 zilizosimamisha Uislamu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Umar ibn Khattab, bunya alislamu ala khams, kwamba hii dini ya Kiislamu imejengwa juu ya nguzo 5. Islam ogere gi siro di abich. Siro mokwongo en shahada. Ishuhudia, iyie gi chunyi ja Islam, kiwacho gi lewi ni onge ng'ata ng'ata monego lam. Hapana mola pasai kuabudiwa illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tena unashuhudia na unakubali kwa moyo na unatamka kwa ulimi kwamba Muhammad Rasulullah. Hii ni nguzo ya kwanza ya Uislamu. Nguzo ya pili ni iqamatu sala, ni kusimamisha swala, sio kuswali. Na Uislamu imejengwa juu ya nguzo tano, na swala ambayo inadhiniwa mara tano kwa siku ni nguzo ya pili miongoni mwa nguzo tano zilizosimamisha Uislamu. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadu din, kwamba hii swala ni nguzo ya Uislamu. Man akamaha, yule ambaye atasimamisha swala katika maisha yake, fakad akama din, basi huyu ndiye amesimamisha Uislamu, amesimamisha dini, amesimamisha Uislamu kwa maisha yake na amesimamisha Uislamu kwa ujumla. Wa man tarakaha, na yule ambaye ameacha swala, yeye ni Muislamu, jina yeye ni Muhammad Uthman, lakini aswali kabisa. Adhana inadhiniwa hapa, anaisikia ni kama inaita tu watu wengine, yeye haimuiti, inaita tu fulani na fulani. Lakini akifariki, wale ambayo wanaitwa hapa ni anatarajia waoshe maiti yake, wamkafini, wambebe, waende wamswalie na wamzike. Na yeye ni Muislamu, hoja Islamu. Man tarakaha, yule ambaye ataacha swala, fakad hadama din, basi huyu ndiye anaangusha Uislamu kwa maisha yake na anaangusha Uislamu kwa ujumla. Fadhila ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alfarriku bainana wa baina alkufr tariku sala, tofauti iliyoko kati yetu sisi Waislamu na ukafiri ni mtu kuacha swala. Ambaye Muislamu ng'amalugo ya Islam lakini aswali kabisa. Leo Waislamu wamejaa msikitini, alhamdulillah, salatul Juma, lakini Waislamu wangapi waliswali salatul Fajr leo? Wangapi wataswali salatul Asr baada ya hii Ijumaa? Mtu kuacha swala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ameweka ubainisho ya kuonyesha kwamba kuna imani na ukafiri, ni mtu kuacha swala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fawailul lilmusallin, adhabu kali itakuja kupata wanaoswali. Ni sand mager brodo jogo malemo. Ni watu gani? Alladhina hum an salatihim saun, ni wale ambaye wanaswali kwa kipindi wanachotaka wao wenyewe. Gilemo seche magine magidwaro. Anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, anaswali Ramadhan mpaka Ramadhan, anaswali Idi chieng' Idi no koka en Jaislam. Wallahi kuna watu ambaye tunaishi nao ndani ya mujtama, ok inyal ng'eno Jaislam, huwezi kumjua kwamba yeye ni Muislamu mpaka siku ya Idi. Ameoga asubuhi, amevaa kanzu, unamuona amehudhuria musalla kuja kuswali na watu Idi, mpaka unajiuliza kumbe fulani ni mwenzetu, kumbe fulani ni Muislamu mwenzetu. Anaswali kwa kipindi anachotaka yeye mwenyewe. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam acha ni sallu kama raaitumuni usalli. Mtume sasa kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Mtume sasa aliswali swala tano kila siku mpaka mwisho wa uhai wake. Na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna salata kanat alal mu'minina kitaban maukuta, kwamba hii swala imekuwa ni jambo ya lazima lemo ni achuna kumja Islam ambaye ni mu'min, na iko na wakati yake mahsus. Swala iko na wakati yake ambaye Allah tabarak wa taala ameipanga. Salatul fajr iko na wakati yake, salatul dhuhur iko na wakati yake, salatul asr, maghrib na isha iko na wakati yake. Wala iswaliwi kwa kuchanganywa. Kila swala inaswaliwa kwa kipindi chake, kitaban maukuta. Ndugu zangu Waislamu, fadhila ya tatu ya swala ni kwamba hukumu ya Allah tabaraka wa taala kutaka Waislamu waswali Hakutuma Jibril alayhi salam kuja kumletea Mtume salamu wahi kwamba Waislamu waswali. Allah alipotaka Waislamu wafunge alituma Jibril, akamwambia nenda waambie Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, wafunge. Allah alipotaka Waislamu watoe zaka alituma Jibril. Allah alipotaka Waislamu waende hija alikuwa anatuma Jibril na ahkam zingine. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alipotaka Waislamu waanze kuswali swala, alimtengenezea mtume wake sallallahu alayhi wasallam safari special kutoka Maka mpaka Baitul Muqaddas, kutoka Baitul Muqaddas mpaka mbingu ya saba, safari ya Israi na Miraj. Allah kaenda akampatia swala juu ya mbingu saba, ndio mtume wetu akateremka akatuletea hii swala ambayo tunaswali. Lemo mwalamo ni hukmu mare gi chakruok mare. Ruoth Nyasaye noketo safar gima kopimni sani kin ng'ama nigi imani ambaye ni dhaifu anaona kwamba hizi pengine ni story, lakini hakuna story hapa. Hii ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Nyasaye wacho ndani ya Qur'an katika suratul Isra kwamba yeye Allah ametakasika, yeye Mwenyezi Mungu ambaye alimtoa mja wake usiku mmoja kutoka Makka Baitul Haram mpaka Baitul Muqaddas. Hata makafiri wa Maka hawakuamini safari ambayo Mtume salama alisafiri, na aliona maajabu katika hiyo safari yake kutoka Maka mpaka Baitul Muqaddas, kutoka Baitul Muqaddas mpaka mbingu ya saba, na akazungumza na Allah tabaraka wa taala bila kumwona. Leo Waislamu wengi wanasema kwamba Musa kalimullah peke yake. La, hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalimullah, aliongea na Allah na uwe Ruth Nyasaye. Mwenyezi Mungu alizungumza na yeye, alizungumza na Allah tabaraka wa taala, akapewa swala 50 aletee umma wake wakuja waswali lemo pra bicho odiochieng' achiel. Alipotoka na hizo swala, Nabii Musa alayhi salam akakutana naye akamwambia, ya Muhammad, hizi swala ni nyingi, umma wako hawataweza. Rudi kwa Mola wako mkarimu, muombe akupunguzie hizi swala. Akarudi sallallahu alayhi wasallam kwa Allah tabaraka wa taala na akamuomba, akapunguziwa swala tano, ikabaki 45. Nabii Musa alayhi salam alimsisitizia akamwambia, bado hizi swala ni nyingi. Akapunguziwa tano, akabaki na 40. Akawa anamsisitizia, anamrai, anamwambia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rudi kwa Mola wako mkarimu akupunguzie hizi swala ni nyingi, umma wako hataweza. Kaumu yangu alipewa swala mbili, asubuhi moja na jioni, lakini ilikuwa ni bado ni mzito kwao. Akapunguziwa swala mpaka ikabaki khamsa salawat. Alipoambiwa kwamba arudi bado zipunguzwe tano, akasema yeye anaona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuwa mkarimu zaidi akimpunguzia. Akasema wacha nichukue hizi tano niende nayo kwa umma wangu. Akatuletea swala tano ambayo ndio leo tunaswali, swala alfajiri, magharibi, ni swala alfajiri, adhuhuri, asir na magharib na isha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwa ahadi yake, yule ambaye atakuwa akisimamisha swala hizi tano, basi atakuwa analipwa zile zile 50 ambaye alikuwa amepeana mwanzo. Alhasanatu biashri amthaliha, ni kwamba mtu akifanya moja analipwa kwa mfano wake mara 10. Ambaye hizi swala tano ukiswali alfajiri moja ukiandikiwa alfajiri 10, na ukiswali dhuhuru na 10 inakuwa ni 20, asir 10 inakuwa ni 30, na magharib 10 ukiswali inakuwa ni 40, na ukiswali isha na unaandikiwa isha 10 basi inakuwa ni swala 50 kwa siku umelipwa. Barakallahu lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, hii swala ambayo tunaiswali iko na umuhimu sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Allah Tabaraka wa Taala alipotaka Waislamu waswali alimtengenezea mtume wake sallallahu alaihi wasallam safari special usiku moja kwenda na kurudi, kutoka Maka mpaka Baitul Muqaddas, kutoka Baitul Muqaddas mpaka mbingu ya saba. Huko ndio swala ilitoka, swala ambayo leo tunaswali na kuna baadhi kwa masikitiko wanaipuuza au wanaichukulia kwamba ni jambo tu la kawaida, wakati hii swala sio jambo la kawaida. Fadhila ya nne, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba hii swala ni wasila baina ya mja na Mola wake. Hii ni fadhila ambayo hii swala iko nayo. Swala inaunganisha mja na Mola wake. Waislamu walipoletewa swala walikuwa na furaha sana, mpaka makafiri na Mayahudi walijiuliza ni furaha gani leo Waislamu inaonekana kwamba Waislamu wako na furaha. Wakaambiwa kwamba Waislamu wameletewa swala, na hii swala wakawa wanaitumia kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kupitia mtu yote. Swala ikawa ndio wasila ambaye wanawasiliana nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya swala, Waislamu walipokuwa na shida walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam waombee shida yao, matakwa yao itatuliwe. Lakini walipoteremshiwa swala walikuwa na furaha kwa sababu walikuwa wamepata chombo ambayo ilikuwa inawafikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha swala aina nyingi, miongoni mwao kuna salatul haja. Muislamu ukiwa na haja yako ya maisha, unaweza ukashika udhu na ukaswali raka zako mbili na ukamlilia Mwenyezi Mungu na ukamuomba matakwa yako, na Mwenyezi Mungu akakujibu na akakutatulia. Anasema Allah Tabaraka wa Taala kwamba ad'uni astajib lakum, niombeni mimi na nitawajibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni karib ujibu da'wata da'i idha da'an, kwamba watakapokuuliza waja wangu mimi Allah Tabaraka wa Taala, waambie kwamba niko karibu na wao na mimi najibu dua ya wenye kuniomba. Nafasi ya tano, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba hii swala siku ya Kiyama, anasema sallallahu alaihi wasallam, inna awwalu ma yuhasibu biabdihi yaumul qiyama as-salah. Hii swala ambayo leo hayya ala salah hayya ala falah inadhiniwa, imamu anaswali na watu wawili, watu watatu. Hii swala siku ya Kiyama, anasema sallallahu alaihi wasallam, kitu ya kwanza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza nayo hisabu itakuwa ni swala. Itakuwa ni siku mzito sana, siku ambaye watu wamefufuliwa, wametoka kaburini wakiwa uchi, hawana viatu, hawana nguo. Yule ambaye alitairiwa anarudishwa na ngozi yake. Anauliza Aisha radhiallahu anha, ya Rasulullah, hii siku wanaume na wanawake watakuwa uchi, kuna uwezekano wataangaliana uchi zao, mwanaume angalie uchi ya mwanamke, mwanamke angalie uchi ya mwanaume. Akasema sallallahu alaihi wasallam, hiyo siku itakuwa ni siku mzito sana, hatashughulika na mtu yote kuangalia uchi ya mwenzake, kwa sababu yale ambayo yamemsibu, yale ambayo anatarajia kwa Mwenyezi Mungu imemtosha, ana wakati ya kuangalia mtu mwingine. Itakuwa ni siku mzito ambaye anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma yafiru almar'u min akhi, siku ambaye mtu atakimbia ndugu yake, wa ummihi wa abi, anakimbia mama yake, anakimbia baba yake, wa sahibatihi wa bani, atakimbia mke wake, atakimbia mume wake, na atakimbia na watoto wake ambaye amezaa. Kwa nini wanawake wanakimbiana? Likulli mrihi minhum yauma idhin sha'nu yughni, ni siku ambaye kila mtu atakuwa imemtosheleza yale ambaye amebeba kwa mzigo wake kwenda nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hataki mtu amuongezee uzito, mtu asimuongezee mzigo. Watu wanakimbiana, itakuwa ni siku ya lawama, siku ya Kiyama. Hiyo siku Kitu ambaye Allah tabarak wa taala taanza nayo hisabu itakuwa ni swala. Hiyo sasa ndio kuonyesha umuhimu wa swala. Kitu ya kwanza, inna awwalu ma yuhasibu biabdihi yaumul qiyama sala. Fa in salahat, ikiwa swala yako itakuwa mzuri, uliswali alivyotaka Allah tabaraka wa taala, umeswali alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila siku mara tano katika uhai wako. Na Muislamu haachi swala kwa hali yoyote, hakuna kuacha swala. Ukiwa mgonjwa unaswali, ukiwa safari unaswali. Waislamu waliswali mpaka katika vita, uwanja wa jihad, walikuwa wakiswali katika hali kama ile. Muislamu hata ukiwa ndani ya hospitali unaswali. Anasema sallallahu alaihi wasallam, sallu qaiman, uko na uwezo, uko na afya kuswali kama umesimama, swali. Fa in lam yastati, huwezi kuswali kwa sababu ya afya, mgonjwa, uko dhaifu, unaswali fakaidan, kama umekaa chini. Okiwe lemo ni ng'ena tuo ni okanyal chung, unaswali. Huwezi kuswali kama umesimama, umeruhusiwa kuswali kama umekaa kwa kiti, hata kwa mattress swali kama umekaa. Fa in lam yastati, pia huwezi kuswali kama umekaa, uswali kama umelala. Oyini nyaka lemo kinindo, huwezi kusimama, wewe ni mgonjwa dhaifu, umechoka, lakini usiwache kuswali. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin, lam Ruoth Nyasachi mpaka pumzi yako ya mwisho, mpaka saa zile Muislamu anafariki una bado unaswali tu. Huwezi kuswali, unaswali mpaka kwa ishara. Umesimama, hii ni kiamu, unasoma chenye nafaa kusomwa. Huwezi, una mpaka kwa rukuu, kwa ishara unasoma adhkar za rukuu, mpaka adhkar umesujudu unaonyesha kwa ishara. Mpaka kuna mtu hawezi hata kuinua mkono kutoa ishara, anaswali kwa ishara ya macho, lakini swala impiti kwa hali yoyote. Uko kazi, uko jobless, hauachi kuswali. Hali yako ni mzuri, huachi kuswali. Hali yako ni mbaya, huachi kuswali. Kila siku unaswali. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo ya mimi mwanadamu na wanadamu nyinyi na wanadamu wengine na majini kupatikana katika hii ulimwengu ni kuabudu Mwenyezi Mungu, ni ibada peke yake, sio kujenga ghorofa, kununua gari. Hizi ni mavitu ambayo tumezipata hapa duniani. Tukitoka tunaziacha hapa hapa. Katibed mana gi eka par, katibed mana gi lowo marom gi Kendu mangima. Kogik sa wuok unaiacha hapa hapa. Hata ukuwe na manguo, nitie jok moko tinde nyisore mtandao, mtu ako na hall kubwa ya maviatu tu, viatu to tang'o ne ji e picha magi wuoch ma okia kata okia norwako mane mogik, mane pok orwako nyaka nonyiew. Ukiingia ndani ya mahali ya manguo ni hizo. Hizi zote ni za dunia. Sio mbaya kama unazipata kwa njia ya sawa, sio mbaya. Uishi vizuri. Islamu konyisi ni koro ni daga daga ni jwang'ori jwang'ori nikech koro in ja Islam a. Ruoth Nyasaye, inna Allaha jamilu yuhibbu jamal. Ka Ruoth Nyasaye omiyi nafas mar dak maber, ishi tu vizuri, lakini kwa njia ya sawa, sio kwa njia ya israfu. Sasa hizi zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa ili tumwabudu. Ndio leo Muislamu akifariki gimiwuok godo ka en mana sanda. Hiyo kafan peke yake, kafan emitweyi godo, inachimbwa kaburi, unazikwa hivyo. Hata uwe na Lexus, uwe na multibillion pesa account, account yako balance inasoma tu dola, sio Kenya shillings, dollar ndio iko kwa account. Lakini ikifika wakati ya kutoka hii duniani, zote unaziacha. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu, mambo yote nakatika isipokuwa mambo matatu, zote ni mambo za kheri. Sadakatul jaria, nini gi pesa ni golo ikonyo ji, basi utaipata kaburini. Mtoto mzuri mwema na kuombea dua utaipata kaburini, au elimu ambayo ulifundisha ambayo iko na manufaa utaipata kaburini, itakunufaisha. Sasa Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani ili tumwabudu.
Ibada ndio maana tumeumbwa, na hii ibada ndio itakuwa jambo la kwanza kuulizwa kesho siku ya Kiyama. Fa in salahat, ikiwa swala yako ni mzuri, salahat amalu kullu, basi amali yako zingine zitakuwa sawa. Swala ikishakuwa sawa, saumu yako, haj, zaka, muamalat, venye ulikuwa unaishi na watu, zote zitakuwa tu mzuri. Wa in fasadat, ikiwa swala iko na viraka, swala ni hizi zile swala za ufisadi, gin lemo moko meke mibadhi, lemo milamo kaka in emidwaro, in ja Islam chieng' Juma kende, in ja Islam siku ya Ramadhan peke yake ndio wewe ni Muislamu. Ramadhani ikiisha, Idi ikiingia, Uislamu hali wali, hakuna swala tena, hakuna kuvaa kofia, kanzu na wamama leso na dera na hijab, umetupa huko. Wa infasadat, ikiwa swala iko na ufisadi, swala iko na viraka, swala ni zile swala ambayo imetoboka toboka, ni swala ambayo imeachana achana. Leo umeswali dhuhuri, kesho umeswali isha, siku nyingine umeswali fajiri peke yake. Kuna wanafunzi wa shule ambaye msikiti iko ndani ya shule wanaswali swala mbili peke yake kwa sababu wako ndani ya shule. Gilama dhuhuri ni katika school au wana alasiri kwa sababu wako shuleni. Na kuna wenye wanaswali tu Jumaa peke yake. Mimi nimeshuhudia mtu ambaye anaswali fajir peke yake, fajir kwa siku moja anaswali salatul fajir peke yake, tena anarauka msikitini asubuhi kabisa, anaswali salatul fajir peke yake, adhuhuri aswali, alasiri aswali, magharibi aswali abadan, na isha aswali kabisa. Kwa sababu gani? Anasema kwamba siku yako ukianza na swala ya alfajiri, siku yako inakuwa mzuri, riziki inafunguka, dunia inakuwa mzuri. Sasa anaswali fajiri peke yake. Hii ni swala ambayo ni yake, lakini sio ile ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma nayo mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kulingana na wakati sitazimaliza, lakini ya mwisho ni kwamba fadhila ya swala, swala inaunganisha Waislamu. Swala inaunganisha Waislamu dunia mzima kwa lugha ambayo inatumika ndani ya swala na namna ambayo inaswaliwa na hata kibla ambayo Waislamu wanaelekea dunia mzima ni moja. Kibla ya Waislamu ni Maka. Na hii kibla, hii ni kibla yetu tukiwa hai mpaka ndani ya mauti, bado Maka ni kibla yetu. Tukiwa hai tukiswali tunaelekea kibla Maka. Tukiwa tumekufa ndani ya kaburi, Muislamu akizikwa analazwa na bavu yake na uso wake inaelekea kibla. Sasa Al-Kaaba ni kibla yetu kwenye uhai na mauti, dunia mzima. Na wanasema watafiti kwamba Al-Kaaba ambayo iko ndani ya Maka is the center of the world, kwamba katikati ya dunia ni pale Maka, mahali ambayo Al-Kaaba imejengwa. Kwa hivyo watu ambayo wako south, wako chini ya Maka, kibla yao inakuwa north. Kama sisi Afrika tuko south na Al-Kaaba iko juu yetu, iko north, ambaye sasa msikiti ya Kosele hapa inamaanisha kwamba tukielekea hivi Saudi Arabia, Maka iko upande hii. Na kwa wale ambaye wako Far East, mainchi kama China, Australia, Russia na nini, kibla yao sasa inarudi west. Na wale nchi ambazo ziko west, kibla yao inarudi east. Na mainchi ambayo wako far north kama sasa Europe na nchi zingine ambazo ziko huko juu, kibla yao inarudi south. Wanasema watafiti kwamba Al-Kaaba ambaye ni kibla ambaye iko ndani ya Maka is the center of the world. Lugha ni moja. Suratul Fatiha ambayo inasomwa hapa Kosele ndio Suratul Fatiha ambayo inasomwa India, ndio Suratul Fatiha ambayo inasomwa Egypt, ndio Suratul Fatiha ambayo inasomwa Russia. Mathalan leo Waislamu ingekuwa kila mtu anasoma Suratul Fatiha na lugha yake au wanaadhini na lugha yao. Mimi leo nitaadhini hapa na Kijaluo, hiyo nitalete tafsiri ya Allahu Akbar, Allahu Akbar kwa Kijaluo. Kesho ukitoka hapa uende Murang'a, iyud ka jo Murang'a be go madhin gi dhoggi. Idhi to ni ma ok Islam mang'eyo, ma Islam fweny, ma Islam manyien.
Lakini alhamdulillah, lugha ya swala ni moja, ni lugha ya Kiarabu, lugha ya Quran. Venye inaswaliwa inaadhiniwa hapa Kosele, ndio the same adhana na ndio the same Suratul Fatiha na ndio the same Kul Wallahu Ahad, ndio the same Quran ambayo inasomwa hapa ndio inasomwa Australia, inasomwa India. Inaonyesha kwamba ile umoja ya Waislamu katika swala, lugha ambayo imewaunganisha ni moja. Namna ya kuswali swala, kuna kiam, kuna rukuu na itidal na kusujudu na kukaa katika tashahud ni ile ile. Venye Waislamu wanaswali hapa ndio venye Waislamu wanaswali West Africa, ndio venye Waislamu wanaswali South Africa, ndio venye Waislamu wanaswali Amerika. Namna ya kuswali ni moja. Sasa Uislamu, fadhila ya hii swala ambaye leo tunaswali, alhamdulillah ala ni'matul Islam, ni kwamba hii swala imeunganisha Waislamu dunia mzima. Leo tukipata imam ambaye ni Muhindi au tukipata imam ambaye ni mzungu au imam ambaye ni Mwarabu, namna ambayo Imam Jaluo, Imam Kikuyu anawatuswalisha ndio namna ambayo atatuswalisha hapa. Kokelo mar to wacho ni ma koro Kiislam motimo nade? Mwang'eyo. Alhamdulillah, dong' en din mar neema. Vituko ingekuwa mingi hapa, watu vituko ingekuwa mingi, ingekuwa hii dini si ya Mwenyezi Mungu, lakini hii dini ni ya Allah. Yeye ndiye ameipanga, yeye ndiye ameichannel, yeye ndiye ene mopango gimoro amora. Ndio maana unaona kila kitu kiko sawa, wala haina shaka, haina shida yoyote. Tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya hii dini ambayo ametupatia, na kwa hali yoyote tumepatikana katika hii dini. Ndugu zangu Waislamu, tushukuru Mwenyezi Mungu, ima tumezaliwa ndani yake au tumesilimu tukaingia ndani yake, Mwenyezi Mungu ametupenda. Hatutaendelea kwa sababu ya wakati. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kusikia mema na kufata.